Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, ameifungukia ile ishu ambayo ilisambazwa na mdada wa taifa Mange Kimambi. Alichafua hali ya hewa kweli kweli kwa kuivujisha sauti fulani hivi ambayo inafanana kabisa na ya Esma, huku wengine wakiamini kwamba ni ya Esma, wengine wakikataa na kusema hapana, huyu sio Esma. Lakini kutokana na caption yake Mange Kimambi inaelezea kwamba hiyo sauti ni ya Esma Platnumz. Kama unavyofahamu, Mange Kimambi amekuwa anatoa taarifa fulani fulani hivi za kuwachafua watu, yani kunaga hata moja ambayo inakuwa at least basi ya kujenga, unazungumza kitu watu wanaangalia, wana gain, lakini vingi sana ni vya kudhalilisha, bana, vya kuchafuana. Ishafikia stage watu wameshamzoea, hawaumii tena, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo mtu ukipigwa na Mange Kimambi ni lazima offline kidogo, yani off data, yani kabisa utamani hata kuingia huko, kwa sababu lazima utakuwa na pressure kama dada wa watu huyu Lulu Diva kwa namna moja ama nyingine, unafahamu. Alipata hadi pressure kabisa akalazwa, unafahamu. Kwa ni vitu ambavyo kweli kabisa vinakuwa vinamuumiza mtu moyo, na mtu kama hayuko vizuri kiafya anashindwa kujishikilia, anaweza kamletea shida. Sasa Mange Kimambi kuna video fulani hivi ama clip, yani ni voice note ambayo aliiweka kupitia kwenye Instagram page yake pale. Ni sauti ya Esma Platnumz akizungumza na shoga yake akimhadisia huyo mtu ambaye aliingia katika anga zake alafu akamfanya vitu vibaya, yani sijui nashindwa namna ya kuiweka hapa, ila ni vitu ambavyo kidogo havina stara, yani ni vitu vya aibu. Sasa Esma Platnumz alivyokuwa anaongea mule ndani, of course siwezi nikasema ni Esma ama sio Esma, sababu mpaka sasa hivi havieleweki, lakini kwa madai ya wengi wanasema kwamba sio sauti ya Esma Platnumz, ila tu ni sauti inayofanania na ya Esma Platnumz. Afadhali ingekuwako video ama ingekuwepo picha tungeamini kabisa ndiye, lakini hata kwa video pia unaweza kawekwa, lakini kuonekana tu ni kama mtu aliyefanana na yeye, ila sio. Yani ni kwamba alikuwa anazungumza na mwadisia rafiki yake kwamba ameingia kwenye mikono ya mtu huyo ambaye jamani, okay. Issue nzima iko kwenye Instagram page yake Mange Kimambi, ameivujisha hiyo sauti. Sasa wengi sana wakawa wanaizungumzia kwamba jamani, kama ndio hivyo inakuwaje? Kumbe Esma Platnumz, hayo ndo mambo yako wewe ya kupangisha mlango wa nyuma ama kupangisha mlango wa uani. Hope watu wazima mtakuwa mmenielewa kidogo, napunguza ukali wa maneno, yani ile michezo fulani hivi ya kinyume. Yes, ndo Esma Platnumz alikuwa anamsimulia rafiki yake. Sasa wengine wakatetea wakasema hapana, sio Esma, huku wengine wakisema ndiye kutokana na mfanano ule wa sauti. Kaka wa Esma Platnumz, kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia Romy Jons ambaye anamuita mama mdogo Mama Dangote. Aliandika hapa akamwambia Esma, lakini sio sauti yako mwaya dada yangu. Yanataka upande wake ilimsikitisha, lakini alivyosikiliza vizuri akasema hapana, hii sio sauti ya dada yangu. Akaja akamwambia Esma, bana, ile sio sauti yako. Esma akacheka sana akamwambia Romy, mjinga sana wewe. Kwa hiyo kama ningekuwa mimi kweli ndo ungesikiliza dada yako, yani ungenisikiliza dada yako kweli, ni maneno ya aibu. Hata kama ikatokea Uncle Shamte au Mama Dangote ndo anaisikiliza, naweza sisikilize hadi mwisho. Yes. Yani kwa watu wazima, hata kama kwa mtoto, yani si kitu ambacho kina ladha nzuri kwa kweli. Kwa hiyo anamwambia Romy, wewe ni mjinga, alafu akacheka. Kitendo cha Esma kucheka ama kuzungumzia hili jambo, ina maana kwake halimsumbui wala halijamshtua, kwa sababu anaamini kabisa kwamba sie. Na ndio maana akamwambia wewe mjinga sana. Hata kama ndio kwa mfano ningekuwa ni mimi kweli, ina maana ungenisikiliza dada yako kweli kabisa, unakaa unamsikiliza dada yako katika ule upuuzi, sababu ni maneno kweli kabisa ambayo hayafai hata kuyasikiliza. Kwa hiyo yeye Esma Platnumz amesema kwamba sio yeye, na hata Romy pia huku kwa upande mwingine anasema kwamba sio wewe mwaya dada yangu, yani ile sio sauti yako. Sasa kama unavyojua wabongo hawanaga dogo, wameenda kwenye page yake Esma Platnumz kwenye posti kadha wa kadha. Kuna posti fulani Esma Platnumz aliiposti akiwa kama yupo kwenye gym hivi, then watu wakaenda pale kumpa taarifa, namwambia unajua Mange huko kakufukunyua, unajua kama Mange huko amekuchongesha ama amekudhalilisha ama amekufanya nini, yani amefukua na wewe makaburi yako na issue nyingine kama hizo. Sasa watu wamekuja kumpa taarifa huku Esma Platnumz. Ila huyu mwingine akasema jamani, toka namjua Esma, mbona hajawahi mposti mtu anaitwa Dida? Shoga huyo hata, yani ushoga huyo hata picha hajapiga naye hata siku moja, tumepigwa. Kwenye ile sauti inaonyesha kama huyu Esma Platnumz Anahadithiana hayo mambo ya chumbani na rafiki yake ambaye anaitwa Dida. Ni shoga yake anaitwa Dida. Hatumjui ni Dida wa Mashamsham ama ni Dida yupi, lakini yule sio Dida wa Mashamsham kwa sababu sauti ya Dida tunaijua. Sasa anaitwa Dida. Sasa huyo anasema jamani, tangu tunamjua Esma, mbona hajawahi kuwa na rafiki anaitwa Dida? Kwa sababu marafiki wa Esma ni lazima tuwajue. Mtu yoyote anayekuwa karibu na hii familia ama anayekuwa karibu na Esma ni lazima apige picha naye, amtajitaje sana. Sasa hivi labda pale angekuwa Alia ndo tungejua kwamba ni kweli, kwa sababu sasa hivi rafiki yake mkubwa sana, bila shaka wanashirikiana kila kitu, hata mambo mengine haya ya ndani ni huyu Alia. Sasa mbona hapa amemtaja Dida? Kwa anasema kwamba Mange Kimambi ametupiga. Mwingine huku akaja akasema jamani, sio sauti ya Esma, nilisikiliza vizuri ni na yule mwingine ni Jike Shupa. Yani ni watu tu ambao wameiact kama sauti ya Esma ila sio sauti ya Esma. Kwa wanasema wengine Mange Kimambi anatafuta hela kwa nguvu. Huyu anasema sio yeye, ile voice nimeisikiliza, nimeisikia jamani. Anyway, miaka 5 iliyopita. Yani kwa upande wake yeye anasema ile voice sio ya leo wala ya jana. Tangia miaka 5 iliyopita kupitia WhatsApp, magrupu ya WhatsApp, yeye huwa anaisikia hiyo verse note iki sambaa sambaa. Mwingine akacomment akasema sasa Esma, anyway. Huyu anasema nimelipa buku langu kwenda kuhakiki kama ni wewe. I say nimefurahi kujua kama sio wewe. Mungu mwema sana. Hapa kilichobaki najutia buku langu. Da. Kwa hiyo huyu kwa upande wake akasema ngoja niweze kuhakiki, niende mpaka kule kwenye application ya Mange Kimambi niende nikajue kwamba je, ni kweli huyu ni Esma Platnumz. Lakini alivyoenda kule akajua kwamba si yeye mwenyewe ama si sauti yake, unafahamu eh? Kwa hiyo ndo hivyo mambo yalivyoendelea huko. Wanasema eti dada kule kwenye Mange Kimambi ni wewe, maana mimi simwamini yule dada. Kwa kuna wengine ni kama wamekuja kusema hapa kwamba haya mambo si mazuri. Huyu anasema iko hivi, Mange hajasema kama ana uhakika, acheni kumsingizia, kasema mseme kama ni yeye. Alafu Dida kamtumia Mange baada ya kujua Esma ana okay. Ana date ama ana love affair na mume wa Dida wa zamani. Mkiconnect matukio mtapata jibu. Yani kwa upande mwingine watu wanasema kwamba yule mea yule ambaye ni ex husband wa Dida ambaye walifunga ndoa ya kifahari, meya wa jiji la Dar es Salaam, eti kwamba ndiye mpenzi wa nani, wa Esma sasa hivi. Kwa Dida alimtumia hiyo video, hiyo clip Mange Kimambi ili mradi kumchafua tu huyu Esma Platnumz. Na hapa kama inakuja kuja hivi, kwa sababu nafahamu kwenye ile sikukuu ya Idi meya atoke huko alipotoka aende akasherehekea na familia ile ya Mama Dangote. Hivi kweli wakati meya mtu ambaye una hela, pengine ungetakiwa uende kwenye vituo vya kulelea watoto yatima huko kwa watu wenye uhitaji ukatoe misaada. Wewe tena unaenda kwenye familia ya kitajiri ya kifahari unaenda kula nao Idi. Hata mimi nilifikiria kwamba ukaribu wa meya na hii familia ya Diamond Platnumz ulianza lini? Sasa kumbe hapa anasema kwamba Dida ni kama ameanza kumchukia hivi Esma, kwa sababu inasemekana kwamba yule meya ambaye alikuwa mume wa Dida wakaachana, ndoa haikudumu hata miezi mingapi, walikuja kuachana, ni kwamba sasa hivi yupo na Esma Platnumz, unafahamu eh? Kwa ndo hivyo kwa Dida na ameamua kuvujisha ile clip, lakini sio kwamba Mange Kimambi amesema ni yeye kweli, amesema hii voice jamani, msemenyie kama atakuwa ni yeye Esma ama ni nani. Kwa issue nzima ndo hiyo. Sambamba na hilo, ukienda tena kwenye Instagram page yake Esma Platnumz ameweza kuweka hii video hapa katika harakati za kupromote video mpya kabisa ya kaka yake Diamond Platnumz, hii wimbo wa Somebody ameiachia video yake mapema kabisa siku ya leo. Sasa akaandika caption akasema, kipindi mnalishana matango pori, tuanze na hii kwanza. Yani kipindi mnalishana matango pori, kipindi mnaongopeana ongopeana huko na kuiamini kuwa hiyo sauti ni yangu ama hiyo habari inanihusu mimi, basi tuanze na hii kwanza. Yani kwamba tucheki hii video kwanza ya bro yake hiyo ya Somebody, video mpya kabisa mjini hapa ambayo mapema siku ya leo imeweza kuachiliwa rasmi. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba hayo ni matango pori na wala yeye ahusiki katika hayo mambo machafu ama hizo story chafu chafu kumhusu yeye Esma Platnumz. Jamani, haya sasa mambo hayo, ati Esma anapangisha bana mlango wa uani ama vyumba vya uani vile.
Esma Platnumz kwa according to ile voice note ya Mange, lakini wengi wanasema kwamba sio yeye. Na hata hapo Esma Platnumz anasema hayo ni matango pori, na hata amemwambia Romi kwamba hivi kweli kama ningekuwa ni mimi yule mdogo wangu, kweli ungekaa na kuisikiliza sauti ya dada yako akiongea mambo ya aibu kama yale? Kwa hiyo ukweli ni kwamba ile ni sauti tu ambayo pengine inafanana ya Esma, ama wameamua tu kuweka vile ili kumdhalilisha Esma, sababu mtu bana ukimtafuta umpati lazima tu utengeneze cha kukitafuta ili mradi tu ujulikane kwamba tayari ameshaingia kwenye 18 zako, lakini hakuna lolote. Achilia komenti yako juu ya hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.